Ni kwamba maafisa wa polisi mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wanamzuilia mshukiwa mkuu wa wizi ambaye amekuwa akiwasumbua wakazi. Mshukiwa huyo anaaminika kuwa miongoni mwa genge la wezi ambalo linahusishwa na kuvunjwa kwa maduka na wizi wa mali mjini Maralal. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Baada ya wafanyabiashara mjini Maralal, kaunti ya Samburu, kulalamikia kuvunjwa kwa maduka yao na wezi kuiba bidhaa za thamani ya maelfu ya pesa, hatimaye maafisa wa usalama wameonekana kukaza kamba na kumtia mbaroni mshukiwa wa wizi huo.
I want to caution criminals that their days are numbered and you soon get catch up with them and they will face the full force of the law. Some of the items that were recovered have been positively identified by the complainant.
Japo mshukiwa huyo alitiwa mbaroni akiuza bidhaa za wizi, kamanda wa polisi John Mwai ametoa changamoto kwa wafanyabiashara mjini Maralal kuwaajiri mabawabu na kuweka kamera za CCTV ili kusaidia kuboresha usalama.
They should employ watchmen, ensure that street lights are on during the night. Those who are able will also be asked to put up CCTV cameras for surveillance.
Wafanyabiashara na wakazi wa mji huu wameshabikia hatua hiyo na kuwataka polisi kuendeleza msako zaidi ili kuwatia mbaroni washukiwa wote wanaohusishwa na wizi huo.
Askari wa hapa wa town ya Maralal wamefanya bidii sana na wametusaidia. Huo mmoja mwenye wamemshika hakuwa peke yake, walikuwa wengi. Wafanye uchunguzi hasa ndio aweze kutoa wale wengine, ndio at least security irudi kama hapo kitambo.
Askari zetu tunaona serikali inafanya kazi, wanajaribu kung'ang'ana na wakisaidiana na CID na DCI ndio wakasata kupata hao wawizi.
Kadhalika, wananchi wametakiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama kusaidia kukamatwa kwa washukiwa waliosalia.
I want to tell the members of the public, if they see any person who is selling things which are believed to have been stolen, they should report immediately to the police station for action.
Kutiwa mbaroni kwa mshukiwa huyo kunanuiwa kushusha matumaini ya wakazi ya kudorora kwa usalama mjini Maralal na kurejesha imani ya wakazi kwa vikosi vya usalama. Ama kweli, siku ya kufafuko, mashimo yote hujaa maji. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.